Hapa 107.6 Baraka FM na Yuda J. Tunafanya bonge moja la interview. Kama umeshaisikia nyimbo ya Kiburi, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Nitakuwa hapa leo tunafanya bonge la interview na Yuda J. Be blessed. Mungu akubariki. Tufuatilie mpaka mwisho uone nini kitakachojiri, nini kitakachotokea. Barikiwa sana. Amen.
Thursday. TBT fulani hivi ya miaka kama 5 nyuma, kazi ndio ilipigwa. Yes, ikaenda. Karibu sana Apostle Kesse Njo Njoo.
Ah, asante sana bwana Yuda.
Bwana Yude, miaka 5 nyuma.
Ah, muda mrefu sana.
I don't know kama mara ya mwisho mlipiga story na huyu dada.
Ah, mara ya mwisho ya nakumbuka.
Oh, yeah.
Nakumbuka. Hiyo ni biti.
Hii biti.
Hiyo ni biti. Yeah.
Tunazungumza naye.
Yeah.
Nataka tuzungumze miaka 5 iliyopita wakati tunafanya hii project na Huda Jacqueline Mwambapa.
Jacqueline Mwambapa.
Mwambapa, yes. Unamzungumziaje kwa miaka hiyo na sasa hivi, na huduma wakati huo unaionaje na sasa hivi?
Ah, bwana, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Nakumbuka hiyo miaka 5 wakati natoa nyimbo ya Kinywa alikuwa vizuri na naamini yuko vizuri mpaka sasa, ingawa muda mrefu sijawasiliana. Sasa hivi amehama, yuko Iringa.
Ah, okay, yeah, sure.
Ya, lakini nafikiri kuna project ambayo nafanya kwenye mwaka huu, nafikiri na uzinduzi wa album.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwenye album ya sasa hivi nataka nifanye juu chini, angalau kwenye nyimbo moja aweze kuwepo kwa sababu ni mkali sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Way back wakati huko duniani huko, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakusikiliza.
Yeah. Yeah. Ndio.
I don't know kama unapenda kuzungumzia story za hiyo nyuma.
Ah, napenda kwa sababu unajua ukisema habari ya stori za nyuma nilikotoka, kwa nini napenda? Kwa sababu ndio mwanzo wangu wa kuwa hapa. So zile zinakuwa ni shuhuda kwa mtu mwingine yote ambaye ananifuatilia, anakuwa anajua kumbe inawezekana, kwa sababu Mungu hamuokoi mtu pasipo historia.
No, yeah.
Lazima historia iwepo, ndio maana kuna Sauli mpaka anakuja kuitwa Paulo. Kwa kuna vitu vya nyuma unaona tunavijua, ndio vinatupa nguvu kwamba kumbe inawezekana. Kwa kuzungumzia habari za nyuma ni njia nzuri pia ya kuweza kumuokoa mtu mwingine ambaye bado yuko upande wa pili, anatamani kuja kwenye side B.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati unafanya ile kazi inaitwa Kigoli, ulikuwa na nani wakina nani?
Wakati nafanya kazi ya Kigoli nilikuwa na QJ, nilikuwa na Durayo.
Oh yeah.
Durayo hata juzi nimekuwa naye hapo nyumbani, amenitembelea kabla hajapelekwa huko Soba. Nilikuwa naye hapo nyumbani. Kwa hiyo dada yeye anasema anatamani sana mazingira ulionao sasa hivi kwa kweli yamekuwa mazuri na sisi tunatamani tuombee. Lakini QJ mpaka sasa namshukuru Mungu, kuna kipindi nilikuwa naongea naye akawa ananiambia bwana, naona na ma stress sana. Nikamwambia brother, okoka tu, mkimbilie Yesu. Hivi ninavyoongea tayari ameokoka na ameshasomea Bible College, tayari ni pastor mtarajiwa.
Oh yeah. Tutegemee vitu vingi sana.
Yeah.
Oh yeah. Bana, karibu sana Kesse Njo Njoo. Watu hawajui pengine chimbuko la jina lako limeanzia wapi mpaka hapa sasa hivi.
Ah, jina langu bwana la Kesse limeanza nikiwa shule ya msingi. In short, mimi siitwi Kesse. Mimi naitwa Fadhili Tweve.
Okay.
Lakini hilo jina la Fadhili halifahamiki. Nafikiri hata kwako imekuwa ni surprise sasa.
Surprise kwa mara ya kwanza najua sasa hivi.
Kwa mara ya kwanza ya.
Yeah.
Kwa hiyo jina lilianzia shuleni. Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa wakati naimba Bongo Flava, nilikuwa mtu ambaye na freestyle sana.
Okay.
Yaani ndio maana hapo nimeingia nikasikia hii beat nilikuwa Yaani ni mtu ambaye napenda ku freestyle.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja akawa ananiita Kesi, wakiwa na maana hizo ng'ombe za Kichaga ambazo zinatoa maziwa mengi.
Okay.
Kwa akawa ananiita hiyo Kesi Kesi, baadaye nikaja nikaichange ikawa Kesse. Kwa before kabla niko nakumbuka kabla sijamaliza shule ya msingi nikaanza kuitwa hilo jina. Kwa hiyo limekuwa na nguvu na ninapoingia kuimba secular music nimelitumia sana, kwa hiyo limekuja likawa limeshika sana nafasi. Kwa hata baada ya kuokoka nikajitahidi kulibadilisha, ilikuwa ngumu. Watu wakaniambia tu unaweza ukatoa hiyo mbele Kesse Boy ukaweka Kesse Njonjo, jina la mzee.
Oh yeah.
Kwa hapo ndio ikatokea Kesse Njonjo, lakini ni jina ambalo ni miaka toka mwaka 2001 kama sijakosea.
Okay. Oh yeah.
Kwa sababu mimi 2001 ndio nimeanza kufanya muziki.
Tuko na Kesse Njo Njoo yuko hapa. Muda si mrefu tutapiga naye story na track mpya na story nyingi ambazo tuko nazo. Mimi ni Yuda J. Karibu kwenye sala pili. Alright. Baada ya break, karibu sana kwenye sala pili kunako mastori na vitu vingi ambavyo tuko navyo, si ndio eh?
Ya stori zinazomwagika bila kificho, kicheko kinatawala, kinatawala hewani, wasanii na mastaa mezani, maisha yao bila filter, ukweli, burudani na hisia, vyote vikizungumza moja kwa moja. Yes, time nzuri ya kupiga story na vitu vingi ambavyo tuko navyo. Niko hapa na Apostle Kesse Njonjo. Yes, yuko hapa kwenye muda wetu ya Baraka FM na ndo mgeni wetu kwa siku hii ya leo. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na huduma. Pastor Kesse, karibu tena kwenye muda wetu.
Aisee, asante sana, najisikia furaha kuwepo hapa.
Sawa sawa. Way back tulikuona kama unaimba, baadaye nilikuwa nazungumza na jamaa yangu mmoja hivi, ni Askofu Elikana Nenula.
Ah, Elikana, yeah, blaza.
Akaniambia kuhusu habari zako bana. Bana, unajua Kesse, alikuwa naambia huyo jamaa, kwa nasikiza ngoma yako moja hiyo, akasema unajua huyu saizi ana kanisa.
Eh. Eh.
Nikasema, huyu jamaa hajasema na vitu kama hivyo.
Yeah.
Anyway, kwa nini alikuwa anajua story zako, Askofu Nenula?
Ah, yule brother bwana, kabla hajawa askofu, wakati naimba secular music, yeye ndiye alikuwa meneja wangu.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukimtoa kwenye upande wa huduma, kuna kipindi nilimchukulia kama mzazi kabisa, kwa sababu alikuwa ananifuatilia kwenye kila hatua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kutoka kwangu amekuwa na support kubwa sana mpaka mimi nimekuja kufahamika, ametumia nguvu kubwa sana. Nakumbuka kipindi hicho anaishi Mwanza, alinipenda mimi nikiwa Mbeya, akaniambia mdogo wangu tufanye mziki, naona una kitu.
Mm.
Yeye ndiye amenitoa mimi Mbeya kunipeleka Dar.
Okay.
Amenifanya nimeingia mara ya kwanza kwa Master J kufanya kazi na kina Makochari, ni yeye Elikana. So baada ya miaka mingi kwenda, nilipokuja mimi kubadilika, naye brother nikaona amechange, amekuwa askofu, ana makanisa. Kwa bado akaniambia wewe una kitu, usiache kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm.
Kwa hiyo amenitia nguvu sana kwenye safari ya mziki, na niseme ni brother, ni mdhamini, alafu namchukulia ni mzazi. Kwa sana nifahamu vizuri fika mno yani.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Imekuwa kitu kizuri sana.
Yeah.
Sawa sawa. Hii kitu ya kuwa na kanisa ulikuwa unakiona wapi wakati unaimba? Au nini kilikufanya ukaanza kumtumikia Mungu kwa njia ya kuchunga kondoo?
E bana, mimi tangu nimezaliwa sijawahi kufikiria kama nitakuja kuwa mchungaji. Yaani hicho kitu sijawahi fikiria kabisa. Na ndio maana wakati naanza mziki, wakati naimba Bongo Flava nilikuwa na ndoto kubwa. Nakumbuka mara ya mwisho nimeenda kufanya show Msumbiji. Nimefika Msumbiji kabla marehemu Kinyambe hajafa. Tulikuwa tuna show kule. Alikibidi akapiga show Alikiba, sasa walikuwa wamesumbuana. Kwa tukawa tumetoka tumefika Msumbiji, tumefanya show na kule nilikuta mwitikio wa watu mkubwa mno. So nilipotoka Msumbiji nikawa nimefanya nyimbo na Linex. Wakati Linex yuko kwenye ramani, yani amekamata soko kweli kweli. Wakati ameachia Mama Halima nafikiri. Linex alivyoachia nyimbo ya Halima alikuwa na hit sana.
Mm.
Nikampata nikafanya naye nyimbo moja inaitwa Sawa Sawa. Baada ya kufanya ile nyimbo nikawa na plani ya kuiachia ile nyimbo kwa sababu niliona kwa kipindi kile Linex amekaa vizuri, alafu nikaona nyimbo pia ni kali, producer alikuwa ni Ben Mwamba, nikaona hii nyimbo inaenda. Sasa mipango ya Mungu aisee bana haichunguziki.
Mm.
Nakumbuka kipindi fulani niko Dar, ilinilazimu kurudi Mbeya kusalimia. Niporudi Mbeya kusalimia, kuna mahali pale nyumbani kuna klabu moja pale nyumbani ambao watu wanakuwepo pale night.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilitoka pale nikatoka nyumbani nikaenda pale klabu nikawa nimekaa mle. Sasa kama kawaida tuna enjoy pale na vinywaji na ndugu rafiki pale tumekaa. Ghafla alikuja mtu mmoja, of course namfahamu. Alipokuja alikuwa hajaniona muda mrefu.
Mm.
Alinipiga ngumi moja huu upande wa moyo. Aisee, mpaka kukaa pale nilishindwa. Alivyonipiga ile ngumi niliona kabisa hali imebadilika. Pamekuwa na changes kubwa, nikaona nilitoka nikaenda nikalala. Alafu yeye akasema bwana samani, mimi nimefurahi kukuona. Sasa kama umefurahi kukuona ndio imekuwaje mambo kama haya?
Yeah.
Kwa alivyonipiga ile ngumi, Elikana alinipa chumba pale pale kwa sababu ile club ilikuwa ni kaka yake. Nikaenda nikalala, imefika asubuhi aisee hali bado ikawa mbaya. Alikawa mbaya, nikawa nasikia maumivu. Wiki ya kwanza ikabidi nimueleze mzee wangu kwamba bwana mzee, mimi nina tatizo. Nini? Nimepigwa ngumi tukiwa tupo hapo White House. Akasema itakuwa sio ngumi, inabidi hiyo ngumi ufikirie vizuri, ni ngumi ya aina gani ambayo imekusumbua mpaka wiki nzima.
Mm.
So nikaendelea kukaa na ile hali, ulipita mwezi mmoja, mwezi wa pili Mungu alinitokea kwenye ndoto. Mwezi wa pili Nikaonyeshwa ile ngumi sio ngumi. Yaani yule mtu alikuja alinipiga ili anipoteze kabisa kwenye uwepo, yani anipoteze kabisa, anipeleke kwenye habari nyingine kabisa ya mauti. Nilivyoota ile ndoto nikawa nimepewa option mbili. Option ya kwanza nikawa nimeona kama kuna mtu ananielekeza kwenda kwa mganga wa kienyeji ndio nipokee uponyaji. Alafu option ya pili nikawa naona kuna mtu ananielekeza unatakiwa kuokoka ndio upokee uponyaji. Asubuhi nilipoamka baada ya kuota ile ndoto, kwa sababu niliota kwenye